Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Evangelist Philomena Kirui. Nimekuja na kipindi Turejelee Biblia. Tumekuja kujifunza maneno ya somo la fikra. Na kabla hatujaendelea, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakubariki. Asante Jehova kwa sababu ya neema yako juu ya maisha yetu. Asante Mungu wangu kwa sababu wewe ni baba wetu na unaendelea kuwa pamoja na sisi. Ninakualika Roho Mtakatifu uweze kuwa mwalimu wangu. Tunapoanza kipindi siku ya leo, Baba wetu, kuwa pamoja na sisi, utusaidie tuweze kulielewa na kulijua chenye tunaweza kujifunza, Mungu wangu, na sifa na utukufu itakuwa ni kwako. Baba wangu, ninakushukuru kwa kipindi ambaye umeendelea kuwa pamoja na sisi. Ninakushukuru hata kwa sababu ya wasikilizaji na watazamaji. Ninakushukuru Baba wangu kwa neema ambayo umenipea ili niweze hata kulisema hili neno. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mungu wangu na wewe ni tegemeo langu. Neno hili ni lako Mungu wangu. Ninakushukuru Jehova. Tunapoanza, anza pamoja na sisi. Hata watazamaji wa jioni ya leo, Baba wangu, nakuomba ili waweze kulisikiliza na walielewe. Wape mioyo ya kulielewa Mungu wangu, ili tunapoendelea kujifunza hili neno, Baba wangu, isikuwe ni bure, bali utatimiza kusudi la neno lako, na sifa na shukrani itakuwa ni kwako. Ni katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo katika kipindi chetu Turejelee Biblia. Tungetaka siku ya leo turejelee Biblia kweli kweli. Naomba sana siku ya leo tuweze kulirudi katika Biblia na tujue hasa kuhusu Biblia. Leo tunaongea kuhusu mtumishi na mshahara wake. Karibuni sana katika jina la Yesu. Tukiongea kuhusu mtumishi na mshahara wake, tunaongea, ninaweza kuajiri mtu anifanyie kazi ya nyumbani, ni mimi mwenyewe ninalipa. Tunaweza kuongea, wewe umeandika mfanyikazi, sio mtu mwingine atakulipia, ni wewe mwenyewe utalipia. Mshahara ni mtu anayefanya kazi. Mshahara ni deni. Mshahara ni deni. Ikiwa mtu anakudai, sasa saa ile anakuuliza, hakudai, anauliza pesa yake, anauliza deni yake, kazi yake amekufanyia. Kwa hivyo siku ya leo, karibuni sana tujifunze kuhusu mshahara na mfanyikazi, ama mfanyikazi na mshahara wake. Karibuni katika jina la Yesu. Wacha tusome kabla hatujaanza, wacha tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13. Neno la Mungu linatuambiaje? Wakorintho wa kwanza 9 mstari ni wa 13. Biblia inasema, hamjui ya kuwa wale wasifanyao kazi hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahuni huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubiriao Injili wapate riziki kwa ajili ya Injili. Lakini Bwana asifiwe. Mungu ametuambia wale wanaofanya kazi katika madhabahu wanakula katika madhabahu. Wale wanaofanya kazi katika hekalu wana fungu lao katika hekalu. Biblia ikisema hivyo ni Mungu mwenyewe ndiye amesema. Hatuwezi kuwa watu wa Mungu na tuko bosses. Hauwezi kuwa mtumishi, mtu wa Mungu na wewe ni boss wakati moja. Mungu wetu ni tajiri sana. Mungu wetu ni tajiri sana. Mungu akikuajiri wewe ni tajiri. Hivyo nataka niseme kwamba hawa watumishi wa Mungu, pastors, evangelists, hao wote prophets, hao wote wenye wanaofanyia Mungu kazi ni matajiri sana. Hata ni matajiri hata kushinda, hata inaweza sema hata anashinda president, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anapeana. Mungu mwenyewe ndio ameajiri hao watu. Neno ni la Mungu, neno sio letu. Neno la Kwa hivyo mfanyikazi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye analipa, sio sisi tunalipa. Tukisema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, sasa mimi nikichukua kitu nilipe yeye, sasa nimebadilisha, sio mtumishi wa Mungu tena, ni mtumishi wangu. Biblia inasema usifunge mdomo ng'ombe anapopura ngano. Usifunge mdomo. Usifunge mdomo ng'ombe anapopura ngano. Kwamba hiyo ng'ombe akipura ngano, chakula chake iko hapo. Hauwezi kufunga yeye mdomo akutengenezee tu alafu atoke na wewe unafaidika na ngano. Mahali ndume anafanya kazi, hapo ndio anakulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la siku ya leo. Turejelee Biblia. Biblia inasema nini kuhusu mtumishi? Biblia inasema nini? Wazungu walipokuja wakatuharibu sana. Sisi hatujui kupeana, lakini tunajua kupewa. Tulizoeshwa ninyi mnasaidiwa. Tulizoeshwa kupewa. Hata nashangaanga sana, mimi naonanga watu wengi wanaendanga media, wanaendanga internet, watafute wazungu wenye wanapeana. Hawatafuti Mungu mwenye anapeana, wanatafuta mtu wa kupeana. Na huyo mtu mwenye anapeana hata na yeye amepewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, vitu vyako vinatoka kwa Mungu direct. Mungu hawezi kupea mtu fulani ili huyo mtu fulani akupee, anakupea. Naongelea siku ya leo kuhusu labda watu wengi wanajua lakini wameshindwa vile wanaweza kuongelea. Wacha Mungu anisaidie siku ya leo kwa sababu hii ni mindset. Mindset zetu zimesetiwa kwamba hata wa pastors kanisani ama watumishi kanisani lazima walipwe. Mindset zetu zimekuwa set kwamba pastor akiwa pastor wa kanisa fulani, hiyo kanisa ndio wanalipa yeye mshahara, ama kanisa kuu mahali kanisa inatoka huko ndio pesa kunatoka ya pastor. Lakini nataka niwaambie siku ya leo kwamba Biblia inasemaje? Mungu mwenyewe analipa mtu wake. Analipa namna gani? Biblia ikasema usifunge mdomo ng'ombe anapopura ngano. Tukiwa makanisani kwetu tuna sadaka, tuna fungu la kumi, tuna matoleo. Kwa hivyo Mungu wetu ametulipia mchungaji kupitia fungu la kumi. Hizi zingine ili ni za kuendelesha kanisa. Lakini kwa sababu mindset zetu zimekuwa set, pastor hawezi kupata pesa mingi, anaweza pewa hata kidogo ajisaidie na watoto yake. Hata makanisa mengi hawalipi mchungaji. Ndio unaona kanisani tunaweza hata pigana ndani ya kanisa kwa sababu Mungu mwenyewe hayuko na sisi, kwa sababu sisi tumechukua watumishi wa Mungu tukalipa. Sisi tumechukua jukumu la Mungu mwenyewe. Tumechukua kazi ya Mungu ikakuwa ni yetu. Ni kama tunasaidia Mungu. Wrong mindset. Mungu mwenyewe anaweza. Mungu mwenyewe anafanya. Yeye aliposema fungu la kumi litolewe, hakusema fungu la kumi litolewe lijenge kanisa. Fungu la kumi ni chakula ya mtumishi wake. Fungu la kumi ni chakula ya mtu wake. Kuna mahali Biblia inasema hata fungu la kumi haifanywi change. Haifanyiwi change. Lakini kanisa mingi wanatoa fungu la kumi kujengea kanisa, kununua plot. Turejelee Biblia. Biblia inasema nini? Biblia ametuletea watumishi, ametuletea wachungaji, akiwa yeye Mungu mwenyewe analipa. Analipa. Na analipa pesa mzuri sana. Ikiwa unafanya kazi town, ukiwa unafanya kazi ya uchungaji town, watu wengi wanafanya kazi mzuri ambayo wanafuata fungu la kumi. Pastor anaweza kupata hata mwezi, kufikia mwezi mmoja anaweza kuwa hata na 200,000.
Ndio unaona mind zetu zimerudi kusema anafanyia nini hiyo pesa yote hiyo? Wacha tuchukue hii pesa tujenge hata kanisa. Mungu anaweza kulipa mtu wake. Niwaambie, wachungaji wengi wamezunguka wakilia njiani, hata wanakosa transport, hata wanakosa airtime. Na yeye ni pastor ya mchungaji wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mungu hajaleta wachungaji wakuwe maskini. Mungu ameleta wachungaji wakuwe watajiri, watajarishe wale wengine. Unakuta mchungaji anatembea na mguu, mpaka kuna jambo limeanzishika kwamba kuna kitu inaitwa penniless chane. Sio mzuri. Tunaweza kufanya, yani sisi wenye tunafanyia hiyo kazi hatuwezi kufaulu kwa sababu tumefunga mdomo ya ng'ombe. Tumefunga mdomo ya ng'ombe. Tumefanya mchungaji aombe, na Mungu mwenyewe ni tajiri, anapea yeye, na lakini tunanyang'anya yeye. Tunanyang'anya mtumishi wa Mungu kitu ambayo Mungu mwenyewe amepeana. Sijui kama tunaweza kufaulu namna gani. Wakati mwingine mnaweza kufanya ibada kanisani, mkitoka mnaacha pastor hata akiwa ndani, hata hamjui ataenda na nini. Na mmeshika hiyo pesa yote yenye Mungu amewapea, mkaweka kwa baketi moja, hiyo ni ya kanisa, na mnaenda mnawacha mtumishi. Msifunge mdomo ng'ombe anapopura ngano. Nimekuja na hiyo neno kwa uzito sana kwamba watumishi wa Mungu wengi wamerudi dunia kufanya kazi kwa sababu ya sisi wenye tuko kanisani tumefanya kanisa, tumefanya hiyo kuwa yetu, sio ya Mungu tena. Ni ya Mungu, anaitanishwa na Mungu, lakini vitu ambayo inatoka hapo ni yetu. Kila kitu yenye Mungu anapeana kanisani sio ya mfanyikazi wake, ni yetu. Alafu sisi tunatawala huyu mfanyikazi. Wrong mindset. Wacha Mungu atusaidie, mpendwa. Wacha macho yako ifunguke kwamba wewe ndio unaweza kunyang'anya mtumishi wa Mungu kitu ambayo Mungu amempea. Mungu ametuma mfanyikazi wake akuje asimame na ninyi. Alafu saa ile Mungu anapea mtumishi wake kukupitia wewe, inarudi tena kuwa yako. Inawezekana? Wacha tufungue midomo ya ng'ombe aburabo ngano. Wacha ya mtumishi ikuwe ya mtumishi. Wacha ya madhabahu ikuwe ya madhabahu na mtumishi na wenye wanafanya kazi katika madhabahu. Wacha ikuwe yao. Wacha kanisa ijengwe. Mkitaka kufanya maendeleo ya kanisa yenu, fanya na vitu vyenu tofauti na vile mmepanga kuleta kanisani. Mkileta kanisani, hiyo mmesema tunapea Mungu. Sasa mkipea Mungu, mnapea mtumishi wake. Kuna watu wanajua sana kuhandle mtumishi wa Mungu. Na kuna watu ambao wanaweza sana kumtesa mtumishi wa Mungu. Mpaka mtumishi wa Mungu anaendaga na mguu. Mpaka unakuta mtumishi wa Mungu nguo ni ile moja. Unakuta mtumishi wa Mungu anatembea miguu akienda kanisani, hana hata pikipiki, hata baiskeli yenyewe. Akinunua gari watu wananungunika, amenunua gari na nini? Na ni Mungu ndiye analipa. Ni Mungu provider wake, kwa sababu amejitoa kufanyia Mungu kazi. Kuna mkutano ilikuwa mahali Korea wakati moja, nikasikia kulikuwa na mkutano ya wachungaji. Sasa mchungaji wetu mmoja kutoka Kisumu akaenda Korea. Wakaenda na wachungaji wengine, kulikuwa na training ya miezi 3. Sasa wakaenda huko. Na ni kwa sababu huyu mtumishi alikuwa amejua shida ya kanisa yake, alikuwa amejua hali yao. Akatafuta jinsi, ikasemekana huko bei ya huko ya vitu ni rahisi sana. Akatafuta pesa. Akili yake iko kwa Mungu na iko kwa biashara. Akachukua pesa ili aende anunue vitu Korea, mkutano itakapoisha hakuja auze, asomeshe watoto yake. Na ni pastor kanisani. Walienda. Kufika huko akawa ananyenyekea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akauliza wale wengine, nataka ninunue hii, ninunue. Vitu ya huko ni bei rahisi kama kompyuta. Kompyuta ikiharibika hata itengenezwe huko wanatupa tu. Alichukua vitu, alinunua, Alizunguka hata kuomba watu. Ikimalizanga tu miezi 3, amejaza manguo gunia mbili, amenunua mpaka piano, ana computers mingi sana, ameleta mpaka mabaiskeli ya watoto. Akijua kwamba nikishuka Kisumu hivi nyumba yangu itakuwa sawa. Sasa walipofika usiku akajiandaa, akapanga vitu yake, anapanga vitu yake. Wachungaji wengine wanaenda airport na briefcase yao. Yeye anaenda airport na taxi, kwa sababu taxi anachukulia yeye mizigo yake. Sasa kufika airport, kule airport mizigo inapimwa. Mizigo yako ikiwa wanataka tu mzigo 25 kilograms kwa store. Sasa walipopima ya huyu mtu wakaanzia briefcase yake ikakuwa 25. Kwa sababu amechukua nguo safi, amenunua hata sanduku huko vitu mzuri mzuri, akaweka kwa briefcase yake. Sasa ikakuwa 25 basi, ikakuwa enough, akawekwa. Alafu yeye akaingia ndege. Zile vitu zake zote huko Korea si kama kwetu, sababu Korea kitu ikipaki airport wanachoma, lakini kwetu wanang'ang'ania. Sasa alipopanda ndege, alipokuwa ndani ya ndege akaona moshi. Hakujua ni nini inafanyika. Akajaribu kuangalia mzigo yake, akaona ni briefcase peke yake iko. Akauliza, na si nimekuwa na mzigo mingi? Akaambiwa ile mzigo mingi ulikuwa unaleta ni ile iko kwa moshi. Vitu ambavyo nimenunua na pesa mingi mumechoma. Sasa hii ni Mungu gani nimekuja kutafuta Korea? Nimekuja nikifikiria nakuja kutafuta Mungu na nimekuja na pesa nilete, niende niuze, tukue na watoto wangu. Mungu hii vitu kweli Mungu iko ndani. Huyo pastor aliwacha Mungu kutoka saa hiyo. Alishuka Kisumu bila Mungu. Na alikuwa anaenda Korea kutafuta kazi, Mungu. Alirudi Kenya kama Mungu imeenda. Kwa sababu gani? Vitu yake ilikuwa destroyed. Na hizo vitu yake ilikuwa kazi ya biashara. Moyo wake nusu ilikuwa Biblia, moyo wake nusu ilikuwa biashara. Kwa nini akafanya hivyo? Kwa sababu sisi katika makanisa hatuoni maslahi yao. Mpaka wenyewe badala ya aone jenye Mungu amemuitia, nusu akili iko kwa Mungu, nusu iko kwa mahitaji. Nakumbuka hata siku moja nilikuwa napeana msichana yangu. Msichana yangu aliolewa na mchungaji. Wasichana wangu wote watatu. Wote watatu wameolewa na wachungaji. Sasa msichana ya kwanza hakuna mtu alisema kitu kwa sababu pastor alikuwa jirani yetu na ni watu wenye wanajiweza. Msichana yangu ya pili akaolewa na mchungaji wa mbali. Watu wangu walikuja wakaniuliza, ni nini umeona mpaka ukapea watoto wako watu maskini, watu wenye hawajiwezi? Unapea wachungaji watoto yako, watu maskini unapea watoto yako. We, nani atakusaidia? Haki moyo wangu ulilia. Kwani kufanyia Mungu kazi ni umaskini? Kwani Mungu mwenye provider anaweza kuchagua watu wake wenye wanaweza kuwa wa maskini? Wapendwa, hebu tukae chini ndani ya kanisa. Wacha tukae chini na turudi kwa Biblia. Mungu ambaye ni provider, na yeye Mungu ametupea watumishi wake. Biblia inaitwa Biblia, Bible, neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Alafu pastor tunaita nani? Mtumishi wa Mungu. Tunaweza sana kusema, lakini ikifika katika kazi, kazi itakuwa ni yetu. Mtumishi ni wa Mungu, lakini ikifika wakati wa kupewa kitu ni sisi ndio tunapea, sio Mungu tena. Na Mungu anapea mtumishi wake kitu yake kupitia madhabahu. Mungu analipa mtumishi wake kupitia madhabahu. Ikiwa mtumishi wa Mungu atalekea katika madhabahu, Mungu atafunga mifuko ya watu, watu watakuwa maskini, hata hawataleta kitu kanisani. Nakumbuka siku moja pastor mwingine akaniambia ati alikuwa na watu wengi sana kanisani, lakini saa ile anaenda kuhesabu sadaka akapata shilingi 100 kwa watu wengi. Watu 100 ikipata shilingi 100, kila mtu alitoa shilingi 1. Nikashangaa.
Hata na wewe mtumishi, ni wewe unasababisha hawa watu wabarikiwe na Mungu, kwa sababu Mungu anataka akubariki. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu akiendelea kuwa pamoja na sisi, tutajali hata mtumishi wa Mungu. Tutajali mtumishi. Sisi huwa tunajalingi sana pastor mwenye mgeni mwenye ameingia, tunapeleka vitu huko, lakini mwenye ako na wewe haujali, kwa sababu umechukua kitu ya kusema anatujua. Si anajua mimi sina? Anajuaje wewe huna na amekuletea neno kutoka kwa Mungu? Anajuaje wewe huna na yeye amechukua wakati wake akuombee? Anajuaje wewe huna? Sisi wenye tunafanya kazi ya Mungu, sisi ni matajiri sana sana. Ukienda hata nimesikia hata ukienda hata huko kwa Amerika huko, hata studio kama hii Steward, mtu mmoja anaweza kutoa vitu asupport hii kazi, kwa sababu ni kazi inafanya kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu hatutaki kufanyia Mungu, tunataka tujifanyie, hata tunaona ni hasara. Hata siku nyingine mtu mwingine akaniuliza, ile unaenda kuhubiri Steward, unalipwa pesa ngapi? Sikia, ninalipwa pesa ngapi? Yeye huyo mwenye anaongea ametoa ngapi kusupport Steward ndio aweze kulipa watu? Ninashukuru Mungu sana kwa kuinua watumishi wake. Na ninawaomba hata ninyi watumishi wa Mungu, turudi Biblia. Turudi Bibiliani. Kwa sababu ni sisi tunafundisha watu kuhusu Biblia, sisi hata tumefundisha watu wrong. Kwa sababu badala ya tuambie mtu hii ni ya hekalu la Mungu na hii ni ya kufanyia kazi, unasema si wanajua, si tunawalaani hao watu. Sio watu watalaaniwa kutupitia. Hebu tupee watu right mindset. Tupee wao watu neno kamili ambaye linaongewa katika neno la Mungu. Tuwapee hao watu. Watu wataelewa. Watu wengine hata nilienda mahali pengine, mtu mtajiri anakuja kanisani na bibi yake tu. Wafanyikazi wote wako kazini kwake. Sasa ni anafanya kazi gani huyo? Mimi labda mtoto yangu nimepea huyo. Mtoto yako unapeana aende awache kanisa ili afanyie kazi tajiri. Wewe tajiri, waachilia wafanyikazi wako waende kanisani. Mungu ni ya kila mtu, wewe si Mungu ya hao watu. Hao watu wanatafuta hata nao Mungu. Sasa ile mnaenda kanisa, usiseme msichana na mwenye anachunga ng'ombe wapaki. Wanabaki Mungu yao iko wapi? Watapata Mungu yao wapi? Wewe unaenda kutafuta Mungu wako, nao wafanyikazi wako watapata Mungu yao wapi? Wewe ni Mungu yao. Fungua hao wafanyikazi wako waende kanisani na wewe. Funga kila kitu, muende kanisani. Kila mtu jioni mnashare, leo ulisikia nini na wewe ulisikia nini na wewe ulisikia nini. Lakini unafanya wafanyikazi wabaki, wewe unaenda kanisani, wafanyikazi wako wanatumikia shetani ambaye watakuja hata hawatakupea amani. Ijapokuwa unatafuta amani, hakuna amani utapata ukiwaja hawa nyumbani. Kwa sababu hata ukitaka kuleta amani, wale wenye walikuwa nyumbani hawakusikia vile ulisikia. Tuende sote kanisani. Tuende sote kanisani. Wachungaji pamoja na wafanyikazi wa nyumba, tuende kanisani. Kwa sababu kuna mahali inasema ukiomba mtu ndume rudisha ikiwa healthy. Ukiomba mtu ndume rudisha hiyo ndume, siku ile utarudisha, urudishe ikiwa healthy. Ukiomba mtu mtoto akuja kufanyia kazi, waja huyo mtoto arudi nyumbani kama ameokoka. Ukiomba mtu mtu akikuja kukufanyia kazi, wacha huyo mtu atakaporudi nyumbani akushukuru amepata Mungu kutokea kwako. Tutafute sisi sote Mungu. Wewe unaenda kutafuta Mungu na mfanyikazi wako anataka Mungu. Mungu ni huyo moja wenye mnaenda kutafuta pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kabla sijajua hii neno la Mungu nilikuwa na shida sana. Nilikuwa na taabu mingi. Badala ya mimi nipeleke kitu kanisani, ninaenda kanisani kuomba. Hata wanaweza kunipea kushinda hata mtumishi wa Mungu. Kumbe ilikuwa mbaya, wrong. Tunatarajia tupewe. Hebu kutoka siku ya leo peana. Wacha wewe ukue ni mahali pa kupeana. Peana.
Ukisha kupeana, Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Nawashukuru sana ninyi nyote mwenye mnasikiliza neno hili, hasa ninyi wa Cheptiret. Wewe mama Okla, ubarikiwe sana. Ninyi watu wa Cheptiret, ninyi watu wa Kabisaka, nawashukuru sana, hata Kabiyet, hata wajomba wangu kutoka Selia, kina Charles, kina Emmanuel mwalimu, mbarikiwe sana. Barikiweni sana sana. Hata wewe chaplain wa Kitale, asante sana. Nakushukuru sana chaplain kwa sababu umekuwa hata njia moja ya kuita watu wakuje wasikilize hili neno. Asante chaplain wa Iten, Tambach Prison, kwa sababu wewe ndio ulinisababisha nikaenda Kalabata. Nimeenda Kalabata, nimeenda Bemwai, nimeenda Baringo North, kwa ajili ya kupitia neno hili. Steward imenipeleka mahali mbali. Nawashukuru sana wasikilizaji na watazamaji wangu. Piga simu, nipigie simu. Tutaongea, tutasema. Hata ninyi watu wa Guest House Maili Nne, asanteni sana. Endelea kulitazama hili kipindi. Endelea kutazama hili kipindi Kipkaren Estate. Endelea kutazama Deacon Mbwani na watoto wako, asante sana. Nawashukuru sana ninyi watu wa Good News Mission hata kwa kuniombea niweze kuliendelea katika ile safari ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Nawashukuru sana sana. Hebu tuendelee kuombeana na Mungu ataendelea kutubariki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakubariki. Asante kwa sababu ya neno la siku ya leo. Baba wangu, hebu ili neno liwe liingie ndani ya maisha yetu na lifanye kazi. Mungu wangu, utusaidie tuweze kulielewa vizuri, ili neno ili litakapoingia, Baba wetu, tutabadilika na sifa na shukrani itakuwa ni kwako. Naomba hata kwa sababu ya kipindi hiki, naombea hata steward kwa jumla, hata management yote ninawaombea jioni ya leo. Mungu uweze kuwabariki na uweze kuwaendelesha. Yote ninaomba nikijua kwamba wewe ni Mungu wangu na umenisikia. Ni katika jina safi la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Amen. Bwana awabariki sana. Endeleeni kutazama kipindi, endeleeni kukua pamoja na sisi, endeleeni kunipigia simu. Mimi nitarespond na tutaongea pamoja. Munikaribishe, munialike kwenu, munikaribishe. Watu wa Kalabata walinikaribisha. Watu wa Baringo North walinikaribisha. Watu wa Kitale walinikaribisha Maili Saba. Nawashukuru sana. Endeleeni kuwa pamoja na sisi, endeleeni kulitazama hili kipindi cha Stewards TV, ni channel kivyake. Endeleeni kuangalia na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Asanteni sana.